Nimekuja kuwasaidia.
Lakini kwa nini umekuja kutusaidia?
Nimeona hamna hatia, ndio maana nimekuja kuwasaidia. Nilijua tu, nilihisi na ni kweli, wewe ni msaliti. Nilijua wewe ni msaliti. Una mwili mkubwa lakini una roho ya njiwa. Unataka kuwasaidia? Hasa leo nitakuonyesha dawa ya msaliti. Nitakukomesha na bado tutakuchezea mpaka useme, na utasema. Tulieni.
Unatufanyia hivi lakini.
Tenge nyinyi. Mkuu, nimemleta msaliti.
Sawa sawa. Sudi, wewe ni msaliti.
Mkuu, ni heri nife mimi kuliko kuwakufa wale mabinti wasio na hatia.
Mpe chai huyu. Mpe chai huyu.
Amenyotea.
Huyu ni msaliti. Huyu ni msaliti. Sasa mtamlinda huyu. Shika kifungo changu. Huyu ni msaliti. Huyu ni msaliti.
Aisha, Asha, hivi unaona hapo kuwa mwanga kwenye mti?
Mbona sio naona mti tu.
Mbona naangalia hapo mwanga kwenye mti?
Naona mti tu.
Kama vile unamaanisha, yani kama vile una maana ya kuja kutuokoa sisi. Hapa kuna kitu hapa. Ngoja tuzidi kuomba. Kwani labda ndio nuru yetu hapa inakuja kutuangazia tukombolewe.
Mkuu, tunapoteza muda. Bora tuende tukamaliza wale mabinti.
La hasha. Subiri. Usiku huu kuna nguvu zingine zinakuja. Msaliti atete, mkalie huyu hapa. Kaa hapa.
Zoka, mbona una mawazo sana? Nikwambie Joka, yaani hata sijui nikusemeje. Nilichokiona kwa mkuu hakifurahishi kabisa. Kwani mwana nini? Unajua mkuu kuna vitu hajatushirikisha. Ni swala kwenda kuroga watu, tunaenda wote, tunaambizana kila kitu, lakini nimemshuhudia leo akibaka yule teka wetu. Mimi mwenyewe nimemshuhudia kimbaka Neema. Ati nini? Ndio hivyo. Kwa nataka kusema mkuu, njelele zao zote kawaona, kapita na wote. Nielewa. Ila Azoka, mimi na kitu kimoja. Na sisi tucheze dili. Yeye gani? Kama mkuu kaamua kufanya hivyo, na sisi pia hivyo hivyo tufuatishe njia zake. Tusiende kinyume na mkuu. Yeye ni mkuu, kumbuka. Yeye ni mkuu wetu. Haya mambo tuliyoongea hapa yabaki hapa hapa, baki kwa asili yetu, tunaweza tukaondoka.